So ladies and gentlemen, there's this comment that someone was kuna mtu alicomment hapo chini akaniambia, "KG, mbona uongelelei kuhusu hawa baba wa Qatar? KG, mbona uongelelei kuhusu hawa baba wa Qatar ambao wanapokelewa airport na familia nzima?" Mpaka mimi niliuliza huyu mtu nikamuuliza ni nani huyo, ni mbaba gani alipokelewa airport na familia nzima? Mbona sijamuona ama simjui ni mgani huyo? So it was like I wanted to know the exactly person ambaye anasingiziwa ya kwamba alipokelewa airport na familia nzima ni nani huyu mbaba Qatar. So some people were there down commenting, sio mimi nasema jamani, msije nikaonekana kambe kama as if naekelea mtu ama naonea wivu mtu ama no, kwa sababu watu walikuwa wanasema mimi napenda kuingilia sana wamama wa Saudia ama napenda kuingilia sana wasichana ambao wametoka Gulf kupokelewa airport na wanaume wao ama kupokelewa airport na watu ambao wamewapata sehemu tofauti tofauti. Lakini unaona hii comment ikanifanya sana nikaanza kufanya research, ni nani aliyepokelewa airport na familia nzima, who exactly is this person? So that was the question ambayo nilikuwa nayo kwenye akili, nikajiuliza ni nani huyu mtu, but at the end kuna mtu akaniambia ni nani, na sitataka kusema nisije nikaonekana hivi hivi, but put down there uniambie ni nani huyo. Sijui kama ni kweli ama ni uongo. So unaona, mimi sioni kama kuna ubaya, mimi sioni kama kuna ubaya sawa, wewe utasema hapo, lakini mtu kupokelewa na familia yake ama mtu kupokelewa na mke wake ambaye ni halali, watoto wake ambao ni halali, watoto wake hakupokelewa na kidemu sijui cha msituni kule, wala hakupokelewa na viji, sijui kama nieleweka hapo. So it's understandable, it's understandable. Zile ambazo nakashifu mimi nilisema ni wale wanaume ambao upatana nao online ambao wako Kenya, alafu mwisho wa siku unapatana nao kwa street ama hebu unapatana nao kwa street tu from nowhere, unajiona kambe kama basi ushapatana na kijamaa chako fiti. Mwisho wa siku huyo mtu anakufanyia matukio ama anakupiga matokeo fulani ambayo yani uanza kujutia kwa nini huyo mtu umepatana na yeye. Those are the people ambao nakashifu watu wasifanye mbindi ya kuonana nao, lakini kama ni mtu ambaye ni familia yako, ni mke wako, ni mme wako halali, ni mzazi wako, mama yako, baba yako, there's no problem. Na pia ukiamua kwenda zako nyumbani bila kuambia mtu yote, si dhambi. That's what I say. That's why kuna video ingine nilionyesha juzi ya kwamba kuna msichana alienda zake nyumbani, hakuambia hata mtu mmoja familia yake, hakuambia wazazi wake, hakuambia watoto wake, mpaka ile time amefika pale nyumbani ilikuwa kama wonders, yani ilikuwa kama wonders, yani ilikuwa kama kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu from nowhere tayari mtu anaingia kama mwizi. Nilitumia hiyo jina nikasema aliingia kama mwizi. Kwa sababu gani? Watu hawakuwa wanafahamu kama yeye anakuja, watu hawakuwa wanafahamu kama yuko njiani yaenda. So sio mbaya. Na yule ambaye yasema wa baba wa Qatar wanapokelewa, wallahi da, lakini nyie watu, unajua nimecheka kwa sababu gani? You know why I'm laughing? Kwa sababu kuna watu waliandika vituko vyao hapo, na sidhani kama huyu ambaye anaongelelewa alipokelewa na familia nzima. Wengine wakafika mpaka wanasema sijui sisi Wabaluya lazima sijui wanawake sijui nini na nini, mambo mengi ambayo sielewi mimi kiukweli, na sitaki kuingizwa kwenye hiyo, sitaki kuingizwa kwenye hiyo, tunasemaje hiyo, sitaki kuingizwa kwenye hiyo. There's even another video niliona msichana fulani ambaye ni very famous ndani ya Tanzania anaitwa Wema Sepetu ambaye alipokelewa na kidogi chake, kijiumbwa chake kidogo ndio kilimpokea airport. Kile kijiumbwa kimemzoea in a way that kilichukuliwa kikapelekwa airport, na huyo msichana ama Wema Sepetu alipokuwa yatoka vile ndani ya airport, yatoka pale nje, kile kidogo kikamfuata kikawa kinampokelea. So unaona kupokelewa airport it's normal thing, na isikue kambe kama ni jambo geni la watu wa Gulf peke yake. Ile ni jambo ambalo hata mtu anaweza enda nje ya air, anaweza enda nje ya nchi kama wiki moja tu, lakini still watu wakampokea ile kama kumpokea, yani kama kumkaribisha vile. Tunakumbuka pia wakati Raila pia alipokuwa anatoka kwenye nchi, kuja na ile slogan ya "When Baba was away", ile kupokelewa ni kupokelewa tu, ni shangwe tu, yani ile basi watu waone umeingia. Lakini sidhani kama kuna umuhimu wote ama kuna ulazima wowote imeandikwa lazima mtu akishuka nchini apokelewe. Sioni kama kuna umuhimu wote, na hivyo hivyo bado si dhambi ukiingia na rejelea tena mara ya tatu mara 20 sasa, si dhambi ukiingia nyumbani bila kupokelewa. It's just normal. It's a day like the other days tu, hivyo hivyo. So utaamua mwenyewe, utaingia utaka kupokelewa na familia nzima, well okay, bora wewe mwenyewe utalipia tikiti ya kurudi nyumbani, au utaingia bila kupokelewa, si makosa yoyote. Utasema upokelewa na kidemu chako mwenyewe na Mungu wako.
Utapokelewa na familia yako mwenyewe na Mungu wako. So wewe ambaye wataka kukashifu mababa wa Doha kwa sababu wanapokelewa na familia zao nzima, mimi nitoe kwenye hiyo kesi, usiniweke kwenye hiyo kesi, sitaki vita jamani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.
No, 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 no. Just wait, give me a minute. Lazima niengelee hiki kitu, lazima kiniingie kwa akili na lazima wewe pia kikuingilie kwa akili. Nataka just kukwambia kwamba wewe ambaye umesafiri ama wewe ambaye uko nje ya nchi sahihi, na karibuni insha Allah Mwenyezi Mungu akupe uhai na uzima, urudi nyumbani zako salama salmini. Ujue ya kwamba ukishafika zako nyumbani bana, ni raha kwa wazazi wako, ni raha kwa familia yako, na ni raha vile vile pia kwa watu wako wa karibu ambao wamekutegemea ama kwa watu wako ambao wanakutazamia. Just get to know that wewe kupokelewa airport ni kama yani isikue kama ibada wala isikue kama kitu cha maajabu na isikue kama ni kitu cha ulazima lazima kitokee. Nafikiri tushaona mifano mingi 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 sana, especially kwa wadada zetu. Wengine wanapokelewa mwisho wa siku wanatendwa, wengine wanapokelewa mwisho wa siku kule kupokelewa kwao kama kwa heri yani, wengine wanapokelewa alafu tuna vitu vya maajabu maajabu vimetokea, na wengine wanapokelewa inakuwa raha in a way that mpaka machozi yanakutoka. Kitu kama mtu akishapokelewa na mzazi wake, either mzazi wake wa kiume ama mzazi wake wa kiume au I mean mzazi wake wa kike, ama ashapokelewa na vitu tuseme kama dada yake ama kaka yake ama mtoto wake pale airport, ina raha yake of course, yes. Kama sasa angalia hii video ambayo nimekuwekea hapa, ni video ambaye huyu mwanamke ambaye ni very famous pale ndani ya Tanzania, 254 if I'm not wrong, amepokelewa na mtu amepokelewa na kijibu kijidogi ambacho ni kihayawani tu yani, lakini amekitrain in a way that amekimiss. Sasa huu ni mfano mzuri kama hichi kijidogi kinaweza kikamiss mtu wake ambaye yamfuga, mtu wake ambaye anam-own, mpaka akishamwona ameshuka airport anampokelea in this way, ako na happy in this way. Je, binadamu ambaye amekupeza wewe, ambaye anakuchukulia kama mzazi wake, anakuchukulia kama wewe ndio mama, anakuchukulia wewe ndio baba, anakuchukulia ni so it's quite big deal in a way that mpaka jamani mnanifuata mnaniambia sijui villagers sijui nini na nini vigelegele airport alimpokelea. Yeah, kuna time nyingine unaonekana kama una criticize mtu vile, like it's not about criticizing someone, ni twafunguana, ni ile ya kwamba we learn from each and every step, yani kila step ambayo inatokea ama kila event ambayo inatokea we learn from that story. Na once tukisha learn kutoka hiyo story, I think ni way of kurekebishana. Kama kuna jambo baya limefanyika, mtu anajitahadharisha na lile jambo baya ambalo limefanyika, ili yeye pia asifanye lile jambo ili likamtokea pabaya. Na kama jambo zuri limetokea limemfanya pia afurahie, yeye pia anatamani alifanye ile jambo ili lifurahie. So wewe mwenyewe utaangalia kati ya yale mazuri yote yaliyotokea mtu akishapokelewa airport na yale mabaya yote yaliyotokea mtu akishapokelewa airport na yale mazuri yaliyotokea mtu akienda zake nyumbani bila kupokelewa airport, ni gani ambalo ni heri ama ni gani ambalo ni zuri kwako ambalo aliona? Sasa leo nimekuwekea video mbili hapa. Video moja, mwanamke ambaye ametoka zake Uarabuni amepokelewa na watoto wake airport, na video nyingine nimekuwekea msichana kutoka pale Tanzania Bongo, that is Wema Sepetu amepokelewa na kijidogi chake pale airport kimrukia rukia, na yote imekuwa salama na yote imekuwa vizuri, hakuna hata moja ambayo imekuwa kama na bad example kati ya zote. So fikiria we mwenyewe, ujitatulie mwenyewe, ujitathmini, uone gani ni bora kwako.